Mimi jambo la kwanza nikizungumzia jambo la uteuzi wa Gaucho. Uteuzi wa Gaucho linaibua maswali mengi sana akilini mwetu. Jambo la kwanza ni vipi tutawajibu watoto wetu umuhimu wa masomo. Hatukatae Gaucho anaweza kuwa kiongozi, lakini wapi? Hali ya afya, sekta ya afya, mbona serikali hawangempeleka hata katika idara nyingine, hata kama ya ukulima? Anapelekwa katika idara ya afya, pahali ambapo mtu anasoma katika chuo kikuu miaka 7, unaenda kuwa managed na Gaucho. Number two, could it be a way, sababu mara nyingi Gaucho amekuwa akipinga serikali sana, na tangu kifo cha Raila Gaucho ni kama amebaki yatima vile tulivyo. Could it be a way, ni jinsi ambavyo serikali ingetumia kumweka karibu ili asilete shida akiwa katika ule upande mwingine. Inaweza kuwa ni hivyo. Gaucho ni kiongozi, lakini kwa afya hapana. Katika sekta ya afya, hata kama sheria inasema mtu alikuwa ateuliwe kutoka maeneo hayo, awe na mtu ambaye anajua maana ya vitu vingine pale. Hatukatai, lakini kuna wengi hata hapo serikalini ambao tuna maswali mengi kuhusu stakabadhi zao za masomo. Kwa mfano, tunaongea Oscar Sudi, watu wanasema kumaliza shule. Gavana Sakaja mwenyewe stakabadhi zake za shule bado hazijapatikana. Hata zile picha alipiga akiwa university bado hazijatokea. Hii inatuambia kwamba kuna wengi katika serikali hii ambao hawakusoma. Hii ndio sababu wanapata urahisi wa kuteua wale ambao hawakwenda shule kuwa viongozi katika sekta muhimu kama ya afya. Jambo la pili ni jambo la Sifuna kutembelea Luo Nyanza, na nina swali kwa watu wetu wa Nyanza. Tuko nyuma kimaendeleo na bado tunakubali kutumika vibaya na wanasiasa kutugawa na kutufanya tupigane. Sifuna ni Mluhya. Wajaluo na Waluhya wamekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu. Inaweza kuwa aje sasa baada ya kifo cha Raila, Sifuna anakuwa adui wenu? Ama kwa sababu Sifuna amekataa kujiunga na nyinyi katika broad based? Tulisikia rais akisema kwamba anataka a strong opposition. Sasa ukishanunua Oburu, ununue Gladys Wanga, Opondo Kaluma and the rest, na ukaacha strong team kama Sifuna, na bado mnawafuata penye wanaenda kuandaa mikutano yao, muwapige na mvuruge mikutano hizo. Kisumu is a city in Kenya and we don't beg to be there. Kwa hivyo on 21st we shall come. We are not coming kuandamana. Tunakuja kuuza sera zetu ili tuondoe utawala mbaya. Hatuna shida na Matiang'i, hatuna shida na Gachagua, hatuna shida na Sifuna. Mtu yeyote ambaye atajiunga na sisi kutusaidia kuondoa Ruto, tunamwalika. Wale ambao wanapewa pesa na rungu wakuje kutembelea kule Nyanza, hatuna nafasi ya vita. Kwa hivyo tunataka umoja, uwiano na utangamano. Na Kenya hii hatutauziwa uoga. Kwa hivyo William Samoei Ruto, just prepare very well. Hata cheti chako yenye uliingia nayo uongozini iliandikwa one term, haikuandikwa two term. Kwa hivyo term yako ya kwanza ikiisha, tutakuuliza swali, vile unafanya ndivyo tulielewana, ama vile tulielewana ndivyo unafanya. Thank you very much.